Ndo dawa kwako mgonjwa vibaya, sura yako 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 ndo dawa kwako mgonjwa vibaya. Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wanilindie, ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo.
Halo.
Mama, nimempata mzee, yuko kwenye kikao.
Oh, asante. Maana nilikuwa nimeshafika ofisini tayari.
Rudi tu nyumbani mama.
Haya, asante. Asante sana.
Shikamoo mama.
Marahaba, umeamkaje?
Sawa.
Baba anakuita.
Shikamoo baba.
Marhaba Kevin. Mama yako ameniambia kwamba leo unakwenda kujaribu tena kutafuta kazi kwa mara nyingine. Ni kweli?
Kweli baba.
Huo ni uamuzi wa kiume mwanangu, na ni uamuzi wa kishujaa. Mimi nikutakie kila la heri na nikupe baraka zangu. Mwenyezi Mungu akutangulie mbele na kila kitu utakachofanya kipokelewe bila kuwa na matuta yote yale.
Asante sana babangu.
Mimi leo kiasi hali yangu sio nzuri.
Sasa baba, usitende hospitali mzee wangu.
Hapana mwanangu. Baada ya muda najua nitarecover, ndio katika hali ya kawaida. Mimi bado nikusitize kuendelea na safari yako kama ulivyokuwa umeipanga mwanangu, na usiwe na shaka yote ile.
Sawa baba.
Uende salama.
Asante. Basi acha niwahi.
Inshallah. Nenda.
Oh. Asante sana. Leo ni siku special sana kwangu.
Mume wangu, kwa nini special?
Nataka kumuonyesha Maru kwamba yule mtu ambaye anaweza kumwamini basi anaweza kumgeuka pia.
Kwani bado unaendelea na ule mpango wako?
Na kama leo hatoaga, basi nitampatia ushindi na kumrudishia mali yake yote.
Una vita kubwa sana mume wangu.
Unasikia hiyo? Nisubiri kidogo.
Unajua jana ilikuwa kidogo tu mkamatwe.
Sorry, nilipitiwa.
Lati, unapaswa kuwa makini. Endapo likimwagika mimi siko huko kabisa.
Nipo makini Dennis, usinichukulie mzembe kiasi hicho.
Kama ungelikamatwa je? Ingelikuwaje?
Nililock mlango unafungua niliweka kwenye matiti.
Sawa. Leo ndo ule mpango wetu. Hakikisha kila kitu kinaenda vyema.
Vipi, Lati amekamilisha kazi yake?
Kwa kweli napenda juhudi zake. Na leo namaliza hatima yangu. Na baada ya leo muandae, nataka kufanya pati moja kubwa sana.
Ndio. Basi hilo jambo limeisha mzee.
Hamna tabu.
Halina pingamizi kabisa. Tupate kikombe cha kahawa pamoja.
Baada ya kutoka hapa.
Sawa.
Haya ni kwa ajili ya baba.
Leo hali ya baba sio nzuri, mpaka ananipa mawazo mwanangu.
Pole mama, lakini usimkatie tamaa.
Loveness, hali ya baba Kevi sio nzuri. We acha tu mwanangu.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa. Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi, labda nipate uponyaji, maana nafsi yangu imelemewa.
Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya.
Chaguo ni moja tu kati ya mambo mawili. Ufanye nilichokwambia au nifanye kile ambacho mimi nakijua.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kimeloa kitambaa kuyafuta machozi.
Sasa mamangu, ningekusaidia wewe leo, naomba upumzike.
Hapana binti yangu, tusaidiane tu.
Yaani mama, unapenda kunipinga.
Loveness mwanangu, ni bora tukae hapa tupige stori za hapa na pale. Nikikaa mwenyewe ndani mwanangu nakuwa na upweke.
Aya, umeshinda.
Haya. Wewe menya tu hapo viazi hivyo tunabandika pachafu.
Habarini za hapa?
Umefuata nini hapa wewe?
Mama Kevi, tafadhali naomba tuongee. Nina jambo muhimu sana. Tafadhali ndugu yangu, nakuomba tuongee. Tafadhali. Yaani mpango wao mimi niliujua. Niseme tu ukweli, niliujua. Lakini sasa nilipowaonya wakatishia kuniua.
Jamani, Mama Kevin, hii taarifa mbona mimi haniingii vizuri akilini mwangu? Eh? Nataka kupagawa kabisa kwa jambo kama hili. Hebu Mama Tina, sema ukweli na useme kwa ukweli wa dhati yako kabisa. Huyu Kevin unamwongelea wewe ni Kevin gani hasa huyu?
Shemeji, huyu Kevin tunamuongelea hapa ni huyo mwanao.
Kevin huyu mwanangu?
Huyo huyo Kevin Maru.
Kevin Maru huyu huyu?
Ndio.
Kevin anaweza kufanya kitendo cha kinyama kiasi hiki?
Lengo la Kevin lilikuwa ni kuchukua mali yako yote. Na sasa hivi tunavyoongea hapa, huyo Tina yuko South Africa, anatumia mgao wake. Kevi karudi ofisini kimya kimya, anaendelea na majukumu yake.
Mama Tina, muogope Mungu. Tumekukosea nini sisi wewe? Mbona unatuandama? Lengo lako tumchukie Kelvin.
Mama Kevi, mimi sio kama namchukia Kevi, ila tabia zao yeye na mwenzake Tina ndo zilinishinda mimi, zilinichosha.
Ah, jamani. Mimi kusema ukweli siamini kabisa hichi mnachoongea. Mpaka nione mwenyewe kwa jicho langu hili, nione hiyo hayo mnayosema. Eh? Ah.
Huyu ni Mr. Kelvin. Nadhani nyote mnamfahamu. Hapo awali mlikuwa mna sita sita sana na kugoma kutoa tenda kwa kisingizio kwamba kampuni haina waanzilishi, lakini leo tuko naye kama mnavyomuona. Kwa hiyo mimi nipo kama shareholder mdogo na yeye ndio msimamizi. Kampuni bado ipo chini ya Mr. Kelvin Maru na mwanasheria wake ni yule yule wa kawaida, bado tunaendelea naye. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, nadhani kwa hayo machache tunaweza kutia saini mkataba ili kazi iendelee.
Kikubwa mimi niwatoe hofu. Mimi bado nipo, na kama mtakubali kutupa hii tenda, basi tutasaini mkataba, na uzuri mwanasheria yupo, kwa hiyo kila kitu tutamaliza hapa hapa.
Kwa sababu tumeshafanya kazi nyingi, kazi kadhaa pamoja, nafikiri tuko tayari kusaini mkataba na nyinyi. Sisi tulikufikiri labda pengine kampuni imeuzwa, kumbe ni uzushi tu.
Baba. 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 Baba.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.